Kwa saa 3, saa 9 na saa 3 jioni.
Mm.
Kidogo ikawa sikuelewa, ndo nikawasiliana nao, kaniambia kwamba hapana, ile unayochemsha kama ni asubuhi, na maana unatumia ile asubuhi ya saa 6 unatumia saa 6 na saa 9 na saa 3.
Mm. Mm. 4A9 umetumia mara ngapi?
49.
Umetumia mara ngapi?
Yani hapa kwako
4A9 umetumia mara ngapi? Ndio swali nakuuliza.
49, hii mara mbili, masaa 12.
Mm. Hii tatizo lina muda gani kwako?
2018.
18. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijui kwa nini sijaweka akilini.
Mm-hmm.
Nilipima na nikajua, lakini kukumbuka yani
Mm. Kawa changamoto. Mm-hmm. Kitu gani kilikuwa ni changamoto katika afya yako?
Mpaka kupelekea kupima au ni
Kilichokupelekea kupima? Baada ya kupima ni kitu gani kikawa changamoto kwako?
vile mimi mara mi kawaida huwa chochote nachohisi tofauti katika mwili huwa napenda kujiangalia.
Mm. Mm. Halo.
Na mdau.
Safi, nipe muda kidogo.
Na
Nipe muda kidogo.
sawa. Kama saa ngapi? Maana nilikuwa napitia magari yanayotoka Tanga.
Mm. Nivumilie kidogo kama dakika 20 30. Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nilichokuwa nimehisi tu tofauti ni choo, kwa nikaenda kupima. Kwa hata baada ya kugundua nilimwambia mwenzangu tukaenda tukacheki, lakini yeye yuko fine.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo ndio nikaanza kutumia dawa.
Mm-hmm. Na wakati unatumia hizo dawa changamoto gani ulikutana nazo?
Sijawahi kukutana na changamoto yoyote.
Hujakutana na changamoto yoyote? Mm-hmm. Na ni sehemu gani na sehemu gani ulienda kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo?
Mara ya kwanza nilikuwa nimeenda kucheki, mi naishi Goba. Kwa nilienda Flamingo, nilipopima, waliponiambia, ndo nikatoka nikaja hapa St.
Mm.
Thomas,
Mm.
nikaja nikafanya vipimo tena pale. Kwa hiyo baada ya kuthibitisha hiyo siku nikafanya vipimo sehemu nyingine tena.
Swali langu ni sehemu gani nyingine ulienda kutafuta ufumbuzi wa afya yako kabla hujaja kwetu?
Sijaenda popote, sijafanya popote.
Na hujaenda. Mm-hmm. Kwa dawa umemaliza au bado unaendelea kutumia?
Nilitumia mwezi mzima.
Mm.
Kwa hiyo nilipomaliza mwezi ndo nikaanza na safari ya kurudi.
Mm. Zimeisha, bado zipo?
Ambazo imebaki ni ile kubwa kubwa
4A5. Mm-hmm. Mm. Ukipiga hesabu miaka umeishi na ugonjwa ni miaka mingapi? Kwa hesabu ya kawaida tunajua ugonjwa nilipata mwaka fulani hadi na kutafuta Msigwa nilikuwa ishakuwa na miaka kadhaa.
Ina maana Mpaka sasa hivi miaka almost miaka 5.
Miaka 5.
Yes.
Kadi ya kliniki ambayo unachukulia dawa ni kadi iko wapi?
Asi sikuibeba kwa sababu nilikuwa nimetokea kazini. Yeah, nimechemka. Sema nahisi naweza nikawa nayo kwenye simu.
Kwenye simu
Kwenye simu
haipo. Swali langu labda hujanielewa vizuri, hujanijibu vizuri au umenijibu sijaelewa. Yaani 4A9 ambayo umepewa hapa unavyodai umetumia siku kadhaa, siku ngapi?
Ya 30.
30 kamili.
Eh,
Kwa hiyo bado wiki 2. Dozi ni mwezi mmoja na wiki 2, au zote umezitumia kwa siku 30?
siku 30.
Dozi nzima kwa umemaliza.
Eh.
Sasa ungeniletea kesho grupu la damu,
Mm.
pima uniletee karatasi na kopi ya hiyo kadi ya kliniki.
Sawa.
Tumepata negative lakini haijasafika sana, lakini mstari wa positive haupo, kwa maana negative, lakini mimi sijaipenda vizuri, so bado ina ishara ya pembeni, lakini mstari unamtambulisha mtu kwa ni positive haupo, na tumeongeza kiwango damu, tumeweka nyingi, lakini hadi sasa tuna dakika 9 na sekundi 49 bado haijaonyesha positive.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana hiyo tumefanikiwa kwa 99%.
Ushauri wangu itumike dawa kwa muda wa mwezi mmoja na wiki 2, tupime mara ya mwisho. Baada ya hapo biashara ya sisi nayo itakuwa imekwisha. Kipimo kipige picha upelekee niwekee kwenye faili lako.